Welcome to Kickstart Show. Mimi naitwa Dr. Kusiga na niko hapa kukuwezesha wewe kuishi a healthy lifestyle and have that fit body you want to have. If you're trying to burn fat and build muscle, you've met the right guy.
Hi, karibu tena Kickstart Show. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hiki ni kipindi cha afya na mazoezi, na hii segment ninakufundisha wewe elimu ya afya na mazoezi, halafu baadaye tutakwenda gym tufanye mazoezi. Kwa hiyo hapo nyuma kwenye episodes zilizopita tumeongelea sana kuhusu kuwa kwenye caloric deficit na kupungua uzito au kuburn fat. Tukaongelea kwamba kuwa kwenye caloric deficit ndiyo principle kuu itakayokusaidia wewe ku burn fat au kuchoma mafuta. Lakini watu wengi wanapokuja kwa ajili ya consultation wananiuliza, mbona mimi na sili sana, nakula labda ipo moja kwa siku au nakula mlo mmoja kwa siku ambao ni kidogo sana, lakini bado sipati matokeo ninayotaka. Kwa lugha nyingine wana starve au wanakaa na njaa na wana skip meals. Hivyo leo nataka tuongelee kuhusu starving and skipping meals in relation to fat loss. Kwa hiyo kukaa na njaa na kuruka milo au kuskip meals hazikusaidii wewe kupungua uzito au kuburn fat. Sana sana zina slow down hiyo progress yako. Kwa nini? Sababu ya kwanza ni kwamba kukaa na njaa kuna slow down metabolism ya mwili wako. Hivyo pale ambapo utakula chakula, mwili utachakata chakula kwa polepole sana. Na kama mwili ukichakata chakula kwa polepole sana, lazima hiyo progress yako i slow down. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, kwa nini starving na skipping meals hazitakusaidia wewe kwenye journey yako ya fat loss ni kwa sababu unapokuwa unakaa na njaa kwa muda mrefu, haujaupa mwili chakula, mwili unaingia kwenye survival mode. Survival mode maana yake mwili una hold mafuta as much as possible. Mwili unakataa kuburn mafuta. Kwa sababu gani? Ili usife, uendelee kuishi. Kwa hiyo ni kama defense mechanism ya mwili baada ya kukaa na njaa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya pili. Unapounyima mwili chakula kwa muda mrefu, mwili una hold mafuta. Unapo hold mafuta inakuwa ni vigumu sana wewe ku burn mafuta. Kwa hiyo hizo ndio sababu mbili kubwa kwa nini kukaa na njaa na kuskip meals hakuwezi kukusaidia wewe kupata hayo matokeo unayoyataka. Mbali na kwamba kukaa na njaa kutakupa matatizo mengine kama ulcers na kadhalika, lakini hata kwenye swala la fitness, kukaa na njaa sio option, haitakusaidia wewe kufikia hiyo target ambayo unataka kufikia. Kwa hiyo bila kupoteza muda, I hope umejifunza kitu kuhusiana na kustarve na kuskip meals. Hautakiwi kukaa na njaa, hautakiwi kuskip meals. Jitahidi ule angalau mara 4 kwa siku, in portions zile zinazotakiwa katika interval angalau ya masaa mawili matatu, then metabolism yako itakuwa iko safi. Then twende gym bila kupoteza muda, tufanye mazoezi tupate miili tunayoitaka. Let's go.
Okay, karibu kwenye session ya mazoezi. Kama kawaida tunaanza na warm-ups, jumping jacks. Nothing serious yet. We're just warming up. Good job, good job. Butt kicks. As usual, hapa tunajaribu kupump damu kwenye joints ili tusiumie wakati wa kufanya mazoezi. Okay? Some high knees, some high knees. This is a warm-up, lakini Type of cardio too. Scissors. Hakikisha you're twisting that waist as much as you can. And warmup is over. Leo tutafanya core exercises pamoja na abs. Kwa hiyo tutaanza na Russian twists. Get ready. Kama huwezi kuweka miguu juu, unaweza kuweka miguu chini. It's just fine. Some crunches for 30 seconds. Hakikisha unapoamka kugusa miguu yako, you're exhaling. Unapoenda chini, unavuta pumzi, unapokuja juu, unatoa pumzi nje. And try to squeeze them abs as much as you can. Catch your breath kidogo. Tunarudia tena Russian twists. Hapa we working our obliques zaidi, au misuli ya tumbo ya pembeni. Then crunches. Get ready. Tunaenda kufanya front knee push. This is burning real good.
Hold. Good job. 30 seconds rest. Get ready. Front knee push. And V hold. Kama huwezi kushika masikio kama Navin, unaweza kufanya kama mimi. Weka mikono chini and just hold. This was fun, lakini it was burning. Sasa tutafanya heel touches. Again ni kwa ajili ya obliques. Toe touches ni kwa ajili ya upper abdominal muscles. Again, unapoenda juu jitahidi kutoa pumzi nje. Unaporudi chini jitahidi kuvuta pumzi ndani. Rest for 30 seconds. Get ready. Heel touches.
Sasa tunakwenda kufanya push-ups. Get ready. Hapa tunafanya triceps push-ups. Mikono tumeiweka karibu na mwili so that we hit more of our triceps. Planks. Hakikisha mwili wako umenyooka as straight as possible. Rest 30 seconds. Naona Navin imebidi akanywe maji kidogo. That's fine. Come on, hold it, hold it. Sasa tunamalizia pair ya mwisho ya mazoezi. Tutafanya plank shoulder taps na side swings. Hakikisha una twist kiuno chako as much as you can, lakini usiguse chini. And we done. Rest for 30 seconds na tutarudia kwa mara ya mwisho. Get ready.
Get ready for side wings. Come on, push, push. Tunamalizia. Good job. Tuna rest kidogo, then tutafanya stretching. Get ready. Baby pose. Stretch as much as you can. Geukia upande. Change sides. Njoo katikati. Stretch that back. And we done. Good job, guys.
On behalf of the team, tunawashukuru sana for joining us. Make sure you follow us on all social media platforms kama inavyoonyeshwa hapo chini. Until next time,
have a great day.